Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jana kwa LAMATA Lea kulikuwa na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye birthday ya LAMATA Lea, na nimetoka kuletea story kwamba walikuwepo watu kibao, kina Kajala Masanja, kina Paula Quick na mastaa kibao walikuwepo pale. Juma Lokole ni miongoni mwa watu waliokuwepo na alibahatika kupewa nafasi ya kuongea japo kidogo. Na neno gani labda kwa LAMATA Lea katika siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So Juma Lokole akasimama na akawa amezungumza mambo mengi sana pale, lakini kwa ufupi zaidi maneno mazito. Juma Lokole anasema nikituliza akili waga ni mtu ninayejitambua sana, lakini nikishavurugua akili waga sielewi chochote, sioni mbele wala sioni nyuma. Unaona bwana. Sasa baada ya Juma Lokole kuwa amepewa nafasi ya kuzungumza, kitu ambacho alikizungumza ni hiki hapa.
Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu. Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu. Tuvumilie, wabebe kama wadogo zako, wabebe kama kaka zako, kama dada zako. Fanya kazi, kila mtu ajue jukumu lake. Kwenye kazi watu wapige kazi. Tunakupenda, ibaki kuwa hivyo. Mungu akupe maisha marefu.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Juma Lokole, unaona hapo alikuwa amekaa katikati ya matajiri zake, alikuwa amekaa katikati ya Paula, alikuwa amekaa katikati ya Kajala Masanja. Alafu Juma Lokole baada ya kuzungumza hivyo anasema kwamba bwana LAMATA Lea aishi tu na watu wadogo zake ambao anawabeba, aendelee kuwabeba, awape nafasi wapate kuonesha vipaji vyao, dada kaka zake hivyo yani, au sio? Lakini pia aendelee kuishi nao kwa uzuri, waendelee kufanya kazi kama kawaida. So kama Juma Lokole alivyosema, akaja akaandika kwamba basi tu nikituliaga huwa anatema cheche kinyama. Anasema wananirogaga tu jamani. Akaja akasema kwamba kamanda mzee Mkavu akaja akasema ulipo nipo, ila Harmonize na Kajala wamerudiana, umesikia? Akaja mwingine akaja akasema kwamba semaji la familia. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba maisha yapo rahisi sana, hapo umekaa karibu na Kajala Masanja, kesho akirudia kwa Harmonize unaanza kumsema ana uowowo kama dumu. Eti kwamba maisha yako rahisi sana sasa hivi. Juma Lokole anaonekana yuko bumper to bumper na Kajala Masanja, lakini kesho akirudi kwa Harmonize Juma Lokole ataanza kumchamba kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ana moyo sana huyo dada, alimchamba lakini leo wapo wote. Mwingine akaja akasema bila kiki wanapotea, lazima waalike wambea ili wa trendi. Mtu alimtukana we akamdhalilisha ise, tusomeshe tu watoto zetu. Anasema it's so sad. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe kuna muda unaongeaga maneno ya maana, kijana mpuzi wewe Juma Lokole. Yaani hapo kama vile kuna chaguliwa diwani anapewa nafasi. Mwingine akaja akasema watu wanaongea sana kwenye shughuli basi hawatunzi hela. Juma Lokole sidhani kama hata ulitunza wewe. Anasema na hii ndio michezo. Anasema mimi na wewe hatuiwezi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiongozi wa unafiki na umbea Tanzania. Mwingine akaja akasema sasa Juma Lokole unaongea mwenyewe halafu unajipigia makofi mwenyewe du. Mwingine akaja akasema mimi naomba tu kama inawezekana Watanzania wote tuwe tunaongea bila kushirikisha mikono, yani tuwe kama Wakorea vile. Kauli mbiu ya mwaka, mdomo unatosha mikono basi. Yakaja akasema umenifanya nikawaangalia Wakorea wanavyoongea, kwa sababu kwamba wanaongea na midomo tu, mikono haisogei wala mwili hausogei. Utafikiri sanamu anaongea kumbe ni mtu. Kwa sababu kwamba kama ni mtu vile Juma Lokole unavyotema cheche hapo. Mwingine pia akaja akasema ila naye kuroga basi tu huenda ungekuwa tahila. Kwa sababu kwamba hata ukiwa serious watu bado hawakuamini Juma Lokole. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole umekuwa mweusi dau. Kwa sababu kwamba mke na nusu, mtu na nusu ndo huyu. Anasema kwamba ndio kaka Juma Lokole wangu. Anasema Tanzania nzima na kukubali sana wewe. Sasa kwamba hapo naweza ukakuta upo kwenye sherehe na upo kwenye kazi ukawii kukagua mtu kavaaje. Kama Juma Lokole hapo alipo anapiga 2 in 1, kwamba anaweza akawa kwenye sherehe lakini vile vile yupo kwenye kazi. Kama ambavyo watu wanasemaga siku zote bwana, popote unatakiwa ufanye kazi. So Juma Lokole watu wanamwambia unaweza ukawa uko kwenye sherehe lakini pia ukawa unapiga umbea kuangalia mtu kavaaje nini na nini. Mwingine pia akaja akasema mbea kwenye harakati zake, kwa sababu kwamba kukaa katikati ya Kajala na Paula sasa du semaji la familia. Kwa sababu kwamba msamaha ulikumbuka kuomba, lakini yakaja akasema kwamba the Kajalas wanapendaga kuhangaika. Kwa sababu kwamba ni kweli baby wanakurogaga. Kwa sababu kwamba kumbe Juma Lokole waga una akili. Kwa sababu kwamba huyo Paula yupo busy ana chati na bwana yake, anamwambia nisubiri na kuja bwana, naangalia jinsi ya kuchomoka mimi mwenyewe nime boeka tu hapa. Kwa sababu kwamba Juma Mrs Konde toka Kajala Masanja kuachie au umempenda jamani, unampenda jamani. Yakaja akasema watu kama hawa wanauza maneno tu. Anasema kwamba na kujichekesha ila kwa hela kutunza shikamoo. Anasema wako mbali kweli kweli. Wamekaa mbali mno. Wao wanajitoa mbali, wanaacha wenzao. Okay? Mwingine akaja akasema kwamba na ukajipigia makofi mwenyewe Juma Lokole. Yakaja akasema Juma hapo tayari kashachukua jambo. Ijumaa ijayo ICU kama inachelewa hivi. Niaminini mimi naisubiri kwa hamu mno hiyo ICU. Hizo ni baadhi ya komenti za watu wameweza kudondosha baada ya Juma Lokole bwana kuonekana ni mtu fulani hivi ambaye ana waga na point akikaa katulia. Weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.